Matatizo yameletwa ili kwamba kukidhoofisha kilicho ndani, ila mimi leo nimeletwa kukiamsha kile ambacho kiko ndani. Nimetoka mbinguni, nimeambatana na waliotoka mbinguni wenzangu kukuambia kwamba vita yako sawasawa na kile ambacho umekibeba, lakini nikupe taarifa tu, Mungu wetu ni Mungu wa vita, na anapopigana ashuki Mungu kupigana, anakutumia wewe ili upigane hiyo vita. Wewe huu lungu langu na silaha zangu za vita, yaani kupitia wewe wachawi watapigwa, kupitia wewe waganga watapigwa, kupitia wewe vigagula watapigwa. Nasikia kwenye ulimwengu wa roho kuna watu wanakosa amani. Yule anakuambia usikose amani. Kama unamudu mpira wa mapigo yake ya moyo, ukiwa ana mbio ndio yeye. Kwa nimekuja lakini nasikia kabisa kama hali sio hali, nasikia kama tumbo limeanza kuuma sasa hivi, ujue tayari ndio wewe naye kutafuta. Na leo utafunguliwa humu ndani. Utafunguliwa. Utafunguliwa. Asiyezaa utazaa. Utazaa watoto wanaokaa na watazeeka. Penina alikuwa ni mitoto mingi, ila hamna hata mmoja hapa ataniambia jina la watoto wawili wa Penina. Hakuna. Ila Hana katusua kamoja kamekuwa nabii aliyowasimika wafalme wote wa Israeli. Na wewe neema ya kupata iwe juu yako, neema ya kupata iwe juu yako, upate na kidumu, upate na kikae, upate na kiongezeke. Umesikia mtumishi wa Mungu hapa, Apostle anasema mara ya kwanza kaja mimba. Mara wewe unafikiria ni story. Sisi ambao tunajua kalenda za mbinguni tunajua ni saa ya kuzaa jambo jipya duniani. Mtu mmoja katika ulimwengu wa roho ibebe mimba ya biashara, iraka pasoka pa, ifungulie biashara kubwa kwako. Mtu mmoja ibebe mimba ya huduma, karama yako ionekane kwenye kanisa hilo. Raka pasoya kapaya, rikamasoka paya taya, raka pasoko potaya kapa, yakapasaya. Nasikia sauti inasema hawa waliokuja leo nina kazi nao, watanisaidia kupindua ulimwengu huu, watu wajue kwamba Yesu ni Bwana. Nasema tena, wewe sikiza jirani yako, mwambie tusaidiane kupindua ulimwengu huu, watu wajue kama Yesu ni Bwana. Simama kwa miguu yako, ukiwa unaambia watu wawili watatu, mwambie wewe tusaidiane kupindua ulimwengu huu, watu wajue kama Yesu ni Bwana. Mwambie tena jirani, mwambie jirani, achia maisha yangu, achia. Sema achia maisha yangu kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Roho yoyote inayotoka kuzimu kuja kwenye maisha yangu naishambulia leo katika jina la Yesu. Ewe shetani, achia maisha yangu. Ni kweli kabisa Mungu ameweka kitu ndani yangu leo kwa jina la Yesu ninaagiza, achia, achia, achia biashara, achia nyota, achia kazi, achia kazi, achia uzao wangu, achia kwa jina la Yesu. Anza kuamini shetani achie.
Haraka sana, haraka sana.